Treni la abiria lililokuwa likitokea katika jiji la Dar es Salaam na kuelekea katika mikoa ya kanda ya Ziwa imepata ajali katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma baada ya mabehewa 6 kudondoka. Taarifa iliyotolewa na shirika la reli Tanzania TRC imeeleza kuwa ajali iliyotokea maeneo ya Kigwe Bahi, umbali wa kilomita 508 kutokea Dar es Salaam na kilomita 58 kutokea Dodoma. Treni hiyo ilikuwa inatokea jijini Dar es Salaam ikielekea mikoa ya Tabora, Katavi, Kigoma na Mwanza ikiwa na abiria wapatao 720. Treni hiyo iliwasili Dodoma majira ya saa 9 na dakika 15 alasiri na kuondoka Dodoma majira ya saa 11 na dakika 40 ya jioni. Treni hiyo iliwasili katika kituo cha Kigwe majira ya saa 12 na dakika 25 jioni na kuondoka saa 12 na dakika 27 za jioni. Treni hiyo ilikuwa na behewa 12 na kati ya behewa hizo 6 ndizo zilipata ajali na usajili wake ikiwa ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni TCB 3603 kutoka kwenye kichwa cha treni. Ya pili ni 3612 ya pili kutoka kwenye kichwa cha treni, TCB 3652 ya tatu kutoka kwenye kichwa cha treni, TCB 3650 ya nne kutoka kwenye kichwa cha treni, TCB 3619 ya tano kutoka kwenye kichwa cha treni, na ya mwisho ni yenye usajili wa RCB 4526. Mpaka sasa majeruhi ni 66 na waliopoteza maisha wakiwa ni watatu, akiwemo mtoto mmoja na watu wazima wawili. Majeruhi wamekwisha chukuliwa eneo la tukio na wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Bahi na hospitali ya mkoa wa Dodoma. Uchunguzi wa chanzo cha ajali unaendelea kufanyika na Daily News Digital tutaendelea kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na ajali hiyo iliyotokea siku ya Jumamosi ya Januari 2 ya mwaka 2020. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea katika dawati la habari la Daily News Digital. Usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali kutokea Daily News Digital.